Mungu akipenda kesho ikawa Idi au kesho kutwa, kutokana na ndugu zetu na viongozi wetu, naomba kuchukua fursa hii kwa niaba ya uongozi wa serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kuwatakia kila laheri ndugu zetu Waislamu katika sikukuu ya Idi. Mwezi huu unaokaribia kuisha umekuwa ni mwezi wa baraka kwetu, mwezi wenye utulivu, mwezi wenye amani, na kwa kweli tumeona mambo mengi mazuri na mshikamano wetu umeongezeka. Hata Wakristo tumejikuta masaa 24 tunafuturu tu. Na kwa kweli niwaambie ndugu zangu Waislamu, katika kipindi ambacho mmetunenepesha Wakristo ni kipindi cha futari hii. Tumenenepa sana. Tungeomba mwezi huu uwe mnauongeza ongeza angalau uende miezi miwili mitatu, kwa sababu na sisi tunaponea kwenye futari ya kwenu. Ukiachilia mbali mambo ya uji na nini, lakini mambo yamekuwa mazuri sana. Kwa na imani ya kwamba upendo, umoja na mshikamano tuliouonyesha kwenye mwezi huu wa Ramadhani, mwezi huu wa Lamso, tutaendelea nao kuhakikisha kwamba mkoa wetu una amani, una utulivu na tunaishi kwa upendo. Kwa nawatakia kila laheri na nina matumaini ya kwamba sikukuu ya Idi tutasherehekea salama, kwa amani na kwa mshikamano. Mwisho nitoe tahadhari. Wazazi tuwe makini na watoto, hasa wanapokwenda kwenye maeneo ya fukwe. Sherehe hizi ni nzuri tukasherehekea kwenye familia, lakini hata watoto wakitoka tuhakikishe wanatoka wanaenda sehemu ambako pia kuna watu wa kuwalinda. Maeneo ya fukwe zetu zote kuanzia Kigamboni mpaka mwisho Kinondoni, tuhakikisha kwamba watoto hawa wako salama. Na wale ambao wanapenda baada ya mwezi wa Ramadhani wanarudi kwenye pombe, ni wasii tu, Mtume Muhammad hakutuagiza hivyo. Ni wasii tu, vitabu vitakatifu havijasema hivyo. Mliacha kunywa pombe mwezi wa Ramadhani, msinywe pombe baada ya mwezi wa Ramadhani. Kwa nini tunasema hivyo? Msije mkafa na ajali pia. Sababu wengi wanapenda siku ya sikukuu, wanalewa, alafu wanaendesha magari ovyo, wanapata ajali. Hapana, tunatakia kila laheri, tusherekee kwa amani. Mungu akitujalia, inshallah tutakutana mwakani tena kwenye kipindi cha mwezi wa Ramadhani, tuendeleze umoja, upendo na mshikamano wetu.
Ni mshukuru Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, lakini mwenyekiti wa kamati yetu ya ulinzi na usalama, kwa namna ambavyo ameongea akiwatakia heri wananchi wa Dar es Salaam katika sikukuu hii ya Eid el-Fitr ambayo tunaikusudia kwa kadri ya viongozi wa dini hii watakavyoelekeza. Kwa upande wa jeshi la polisi, nikiwa nafanya kazi pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika masuala ya ulinzi na usalama, tumejipanga vizuri. Tumepanga vizuri sana. Tumeimarisha doria za miguu, tutakuwa na doria za pikipiki, tutakuwa na magari, lakini tutakuwa pia tutaitumia pia helikopta kuhakikisha kwamba maeneo ya fukwe yanaendelea kufuatiliwa ili usalama uendelee mahali kote. Lakini kama alivyosema, siku za sikukuu zina changamoto nyingi. Wapo wahuni ambao wanataka watumie siku hizo kwenda kufanya vitendo vya uhalifu katika maeneo ya starehe na maeneo ya fukwe za bahari. Niseme yeyote atakayejaribu kufanya hivyo ataishia mikononi mwa jeshi la polisi na atashirikiana na sisi kusherekea kwenye vituo vyetu. Ninachotaka kusema, kila mmoja ajihadhari, utii wa sheria bila shuruti umesemwa hapa, kila mmoja afuate sheria. Hakuna hela ya kuokota njiani. Yeyote atakayethubutu kufanya lolote litakaloashiria kuleta matishio ya amani katika maeneo yetu, basi ataishia mikononi mwetu. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mimi kwa niaba yangu mwenyewe, maafisa wakaguzi na askari ninaofanya nao kazi Dar es Salaam, nichukue fursa hii kuwatakia heri ya sikukuu ya Eid el-Fitri ambayo tunaikusudia kusherekea kati ya kesho kesho kutwa. Watu wote wawe na amani, hakuna hofu, hali iko shwari, kila mmoja awai kwenye ibada na tunahakikishia kwamba watakwenda kwenye ibada na kurudi salama. Asanteni sana na asalamu alaykum.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.